Bwana, msanii Diamond Platnumz leo ameweza kukiwasha kwelikweli, amekiwasha sio mchezo mchezo, ameweza kuwasha moto wa hatari huko Songea katika show yake ambayo aliweza kuifanya siku ya leo. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz alirejea siku ya jana usiku na akawa ameweza kutoa ndege hapo airport katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere. Alikuwa akitokea huko South katika show ambayo aliifanya yeye pamoja na msanii mkubwa kutokea nchini Marekani Jason Derulo. Alivyotua tu hapa Tanzania na leo akawa ameweza kuelekea huko Songea kuweza kukodi private jet na kuelekea huko katika mkutano mkubwa wa CCM kuweza kumwalika msanii Diamond Platnumz kukinukisha katika mkutano huo wa CCM ambao umeweza kufanyika huko Songea. Kama unavyoona hapa, nyomi ya watu, mashabiki kibao waliweza kufurika uwanjani kwenda kumshuhudia Simba la Masimba Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz, ngoma ambayo aliwasha nayo moto ni ngoma ya Komasava. Tunafahamu kwamba ngoma hii ndiyo ngoma trending sana kuweza kupendwa na watu wengi, mashabiki wameweza kuipenda sana ngoma ya Komasava, na Diamond Platnumz hapo stejini aliweza kukinukisha alipopanda tu kuweza kuimba nyimbo yake ya Komasava, na mashabiki walitamani nyimbo hiyo irudiwe mara mbili mbili. Kama unavyomjua Diamond Platnumz mpenda sifa, akawa ameweza kupanda tena na ngoma hiyo kwa mara ya pili kuweza kukinukisha hapo stejini. Mashabiki waliweza kupiga sana kelele huku wakishangilia nyimbo hiyo ya Komasava, na Diamond Platnumz aliwaonyesha uwezo mkubwa kwa kucheza Komasava kwa umaridadi mkubwa sana mbele ya mashabiki ambao walikuwa wamemzunguka hapo. Kama unavyoona ni kitimtimu, vumbi lilitimka kwelikweli huko Wanasongea walienjoy sana siku ya leo kuweza kumshuhudia msanii Diamond Platnumz live akiwa anaimba nyimbo yake hiyo ya Komasava, nyimbo hiyo ambayo pia Diamond Platnumz alikuwa akiimba huku mashabiki walikuwa wakimfuatiliza anavyoimba, kuweza kuonyesha upendo mkubwa kwamba mashabiki wanakubali sana kazi yake ya muziki. Nyimbo ambazo anazitoa zimekuwa pendwa sana kwa mashabiki zake. Timtimu, vumbi lilitimka kweli kweli kama unavyoona. Mashabiki walijazana sana mbele ya stage na walikuwa wanatamani kuvunja hiyo stage mpaka alipo msanii Diamond Platnumz kwenda kumshangilia. Kama unavyoona hapo Diamond Platnumz akicheza hiyo Komasava kwa umaridadi mkubwa sana, kwa ufundi wa hali ya juu kuweza kuonyesha mashabiki uwezo mkubwa siku ya leo huko Songea katika mkutano wa CCM. Huyu ni Diamond Platnumz alipata mwaliko mkubwa na viongozi wa serikali kuweza kumwalika katika mkutano huu wa CCM ambao uliweza kufanyika huko Songea. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na show kubwa ya kibabe ambayo Diamond Platnumz ameifanya huko Songea, kuweza kukinukisha mbele ya nyomi ya mashabiki ambao waliweza kujazana hapo kama utitiri na kuweza kutimua vumbi kwelikweli. Vumbi lilitimka haswa, kama unavyoona mashabiki walikuwa ni wengi wakipiga kelele huku wakishangilia kwa nguvu zote kuweza kuishangilia nyimbo hiyo ya msanii Diamond Platnumz ambayo alikuwa akiimba hapo stejini, ngoma ya Komasava, ngoma hiyo ambayo kwa sasa ni wimbo wa dunia. Nyimbo hii inapendwa sana duniani kote. Ndio maarufu mkubwa ambao Diamond Platnumz ameweza kujizorea nchi mbalimbali. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi siku ya leo huko Songea. Msanii Diamond Platnumz ameweza kukiwasha, amekinukisha kwelikweli mbele ya mashabiki. Nyumi kama nyuki walijazana hapo uwanjani kwenda kushuhudia show hiyo kubwa ya kibabe kabisa ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kuifanya huko Songea katika mkutano wa CCM. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya kwa neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.